Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amefikishwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam leo jioni kwa ajili ya kupatiwa matibabu kufuatia ajali ya gari alilokuwa akisafiria iliyotokea asubuhi leo katika eneo la Magugu mkoani Manyara na kusababisha kifo cha afisa habari wa Wizara ya Maliasili na Utalii Hamza Temba. Dr. Kigwangalla amefikishwa Muhimbili akitokea Arusha katika hospitali ya Seliani alikokuwa akipatiwa matibabu ya awali. Ajali hiyo imetajwa kutokea wakati dereva wa gari hilo la serikali lenye namba STL 5718 Toyota Land Cruiser ikimkwepa mnyama aina ya twiga aliyekuwa akikatiza barabara. Kabla ya kufikishwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, Rais Dr. John Magufuli amempokea Waziri wa Maliasili Dr. Kigwangalla katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam na kuhimiza Watanzania wamwombee.
Kubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wote viongozi wa Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa wizara husika wakiongozwa na General Milanzi hapa kwa kazi kubwa walioifanya na wote waliohusika katika kuokoa maisha yake kule alikopata ajali, na mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na anapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Kigwangalla ni mchapakazi, ameumia akiwa anafanya kazi, na ukweli yeye pamoja na wizara nzima ya maliasili na utalii wanafanya kazi kubwa sana. Na Kigwangalla kila mahali mnamuona pamoja na naibu waziri wamejitahidi sana, lakini ajali huwa ni ajali. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone haraka.
Naam, na sasa tuone jinsi ambavyo madaktari wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili wakimpokea Waziri Kigwangalla alipowasili kwenye hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nyanyua mabega. Nyanyua mabega kwa huko alafu ndio mweke nani. Haya, vuta. Weka, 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 angalia mkono wake, angalia mkono unauma huo. Weka mito, weka mito, ongeza mto huo. Ongeza mto. Haya, straight to the room now.